Ndani ya Karatu na leo tumekuja kushuhudia Karatu Festival ambayo inafanyika hapa ndani ya Karatu, na hapa niliposimama ni starting point ambao wanariadha wanaanzia hapa. Ni wanariadha wa mchezo wa mbio, lakini pia kuna wanariadha wengine wa mbio za baiskeli. Lakini humu ndani kwenye mbio za baiskeli huwa wanashiriki kuanzia kilomita 30 hadi 60 kwa wanawake na wanaume, lakini kwa upande wa watoto wanashiriki kilomita 2.5, lakini kwa upande wa wanawake na wanaume, wanawake wanashiriki kilomita 5 hadi 10, lakini pia kwa wanaume wanashiriki kilomita 10 tu pekee. Mimi naitwa Zahara Abdalla, tunaendelea kukupa zile update zote zinazopatikana hapa ndani ya Karatu Festival. Lakini bila kusahau niko na mwenzangu anaitwa Magdalena, kwa baadaye mtamuona akiendelea kutupa na yeye update zote ambazo zinapatikana hapa ndani ya Karatu Festival. Lakini bila kusahau ndani ya Karatu Festival huwa kuna vikundi pia vita perform pale, mgeni rasmi atakuwepo, lakini pia tutapata burudani 1 2 3. So hii ni show ambayo ni Karatu Festival ambayo imesheheni vitu vingi sana. Nikujuze tu sisi ni Nyika Times, tunapatikana pale Instagram Nyika Times, lakini Facebook tunapatikana Run Tanzania, lakini kwenye YouTube pia usiache kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu ya Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Zahara Abdallah. Hapa ndio finishing point ambayo wanariadha wanaishia hapa. Wa kilomita 5, kilomita 10 pia wanaishia hapa, lakini pia wakimbiaji wa baiskeli wa kilomita 30 na kilomita 60 pia wanaishia hapa. Lakini pia nikujuze kwamba wanariadha wa baiskeli walishaanza, lakini pia wanariadha wa kilomita 5 tayari wameshaanza na wengine wameshamaliza, lakini pia wengine pia watakuja, na sisi kama Nyika Times tutaendelea kukupa updates zote ambazo ziko hapa katika Karatu Sport Festival.
Tuko ndani ya Karatu na ni Karatu Sports Festival ambapo tumekwenda kushuhudia mashindano mbalimbali, ambapo kulikuwa kuna mashindano ya watoto, tumekwenda kushuhudia vikundi vya ngoma vikicheza, na tumetoka kumaliza sasa hivi mbio za baiskeli kilomita 30 na kilomita 60. Na hivi sasa pale ni start point ya Karatu Sports Festival ambapo ni wanaume watachuana vikali kumaliza kilomita 10. Endelea kubaki nasi kupata updates mbalimbali, na kama unavyoona wanajipanga. Jamani, leo Karatu ni nzuri kama mnavyoona, hakuna jua sana, hakuna baridi sana, na tunaona pale maelekezo wakizidi kupeana maelekezo kidogo, kamati kama kamati, mbio zinakwenda kuanza hivi karibuni. Nikukumbushe tu usalama huko kutosha ndani ya Karatu Festival, na hii ni Nyika Times ama Run Tanzania Initiative. Unaweza kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na blogu yetu ya Run Tanzania. Wameanza pale, wanajipanga kuhakikisha wanazimaliza kilomita zao 10. Mambo yanazidi kukaa sawia kabisa. Nikukumbushe tu siko peke yangu, niko na Zahara Abdalla, tuko na timu nzima ya Run Tanzania Initiative ama Nyika Times. Watu wanazidi kujipanga pale, nikizoom kidogo namuona Emmanuel Giniki. Mchuano utakuwa mkali, sijui nani atashinda kilomita 10 au nani atashindwa kilomita 10. Niendelee tu kukusihi kwamba hii ni Run Tanzania Initiative, tuko ndani ya Karatu Sports Festival. Mambo ni mazuri jamani, mambo ni mazuri. Nazidi kusisitiza, na mimi mwakani mnaweza mkaniona niko ndani ya Karatu Festival. Endelea kubaki nasi, tunazidi kukupa updates ya matukio mbali mbali. Nikukumbushe tena, watoto walishakimbia, wanawake kilomita 5 mshashiriki, na mbio za baiskeli zimefanyika. Hivi sasa ni kilomita 10 kwa upande wa wanaume. Wanazidi kuwekana sawa pale kwa ajili ya kuanza mbio. Maelekezo 1 2 3 yanakaa vizuri.
Kilomita 30.
Mashindano haya yalikuwa mazuri, lakini njia sio nzuri sana, ilikuwa na matope na utelezi sana.
Umekuwa ni unashindana katika mbio tofauti tofauti za baiskeli.
Lakini hebu tuambie changamoto ambayo umekutana nayo kwenye hii mbio ya sasa, ni tofauti na hizo mbio zingine.
Changamoto niliyokutana nayo leo, njia sio nzuri, ilikuwa mbaya sana.
Kwa jina naitwa Makirikiri Joseph, nimetokea Shinyanga. Nimeshika nafasi ya pili.
Ilikuwaje sasa ukafanikiwa kushika nafasi ya pili?
Yani barabara la leo lilikuwa mbaya na sipokuwa kuna utelezi sana. Nimeanguka kama mara 4 barabarani. Kuna maana nikaona tu heri nimwache huyu awe mshindi wa kwanza.
Kwa hiyo unataka kutuambia ulimuonea huruma mshindi wa kwanza?
Hapana, sikumwonea huruma. Ameniacha. Kuna sababu moja nimeanguka mara 3. Kuna maana kaniacha. Mtoto nimemfunza mimi mwenyewe. Nimempa kozi zote mpaka akajua kuendesha mpaka akawa mdhaifu kwenye baskeli.
Kwa hiyo mashindano mengi huwa unashiriki naye?
Mashindano mengi nashiriki naye. Anashika ya pili, nashika ya kwanza, yeye anashika ya pili na mimi naweza kushika ya kwanza. Changamoto ipo. Kuna maana anaweza akakuzidi. Kuna maana mimi nimeshakuwa, yeye ni mdogo. Ana nguvu nyingi kuliko mimi. Na maana hapo unakuta anatumia nguvu nyingi lakini yeye yuko kwenye resi ndogo. Kuna shindano moja nilikuja na zawadi nyingi, nikamruhusu akahesabu. Akauliza, mama, zote hizi hela ni za kwako? Yeye nikamwambia ingia na wewe. Akasema basi nianze na mimi hii kazi. Nimemfunza kama mwaka mmoja wa pili ndio akawa anaingia nafasi nzuri.
Pengine hii ni mara ngapi kushiriki Karatu Festival?
Yeye mimi safari ya 4 hii, yeye ni safari ya pili.
Wewe na yeye.
Tumetoka kupiga story kidogo na mshindi wa pili, lakini huku burudani zinaendelea ndani ya Karatu Festival. Lakini kitu kilichotushangaza ni kwamba eti mama na mtoto wameshiriki katika kwenye Karatu Festival, lakini pia wameshiriki na amekuwa mtoto amekuwa mshindi wa kwanza, lakini pia mama naye amekuwa mshindi wa pili. Lakini burudani zinaendelea, ambao ni kikundi cha ngoma vinaendelea na wanaendelea kuwapa burudani waliofika hapa.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi, tamasha hili kwa mara ya kwanza ilianza mwaka 2001. Nia na madhumuni yake ilikuwa ni kutafuta vipaji hasa vya riadha kwa vijana wa kanda ya Bonde la Ufa, ikiwa kuanzia Arusha, Manyara, Singida, Dodoma, bila kusahau Kilimanjaro, ukizingatia wilaya Karatu ilikuwa wilaya moja na ya Mbulu ndio iliyokuwa na wanariadha walioleta sifa nchi hii. Tamasha hili limekuwa likiandaliwa kwa pamoja kati ya Kamati ya Olympic Tanzania na Chama cha Mchezo ya Wilaya Karatu kwa ushirikiano mkubwa na Chama cha Mkoa wa Arusha kwa ufadhili wa Olympic Solidarity kupitia Kamati ya Olympic Tanzania. Kamati ya Olympic haikufanya makosa kubali ombi la Kamati ya Olympic Tanzania kuandaa tamasha hili hapa Karatu kutokana na historia ya Karatu na wilaya ya Mbulu kwa ujumla katika miaka 70. Wote sasa miaka 70 wana michezo wengi sana wametoka Karatu waliowakilisha nchi yetu. Pamoja na mkoa wa Arusha, washiriki wa vilabu mbalimbali kutoka mikoa ya jirani kama Manyara, Kilimanjaro, Singida, Dodoma wamekuwa wakishiriki katika mashindano haya kwa wingi wa wanamichezo.
Niwaombe wenzangu wale wa Olympic, kama kuna michezo mingine mmeacha nyuma, kwa mfano ya utamaduni ipo, lakini naombeni iboreshwe zaidi, muangalie ni namna gani tutaweza kupeperusha bendera kupitia michezo yetu ya kitamaduni, wasiishie tu pale pale Mahaha. Unakuta wameenda sana, wameishia mkoani, wamerudi.
Na muda mwingine wanaenda pale unakuta hata vigezo hawana. Kwa hiyo niwaombe na upande huo muweze kuboresha zaidi na zaidi. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa vyama vya michezo vya wilaya na mikoa kutumia tamasha hii kuandaa timu zao kama ambavyo tumeambiwa. Kwa kupitia tamasha hili watu wameweza kupeperusha bendera kimataifa, watu wameweza kujiinua hali zao za kiuchumi. Kwa hiyo tutumie tamasha hili, viongozi wenzangu mliopo, hasa wa zile timu zetu za wilaya na mkoa, tuchukulie kama fursa hii. Tunasema ni bahati iliyoje kwa wanakaratu. Kila mwaka tamasha hili limekuwa likiadhimishwa wilayani kwetu. Pia nitoe wito kwa wananchi wa Karatu kujitokeza katika tamasha hili. Inawezekana kuna wengine leo wamehamasika walivyoona hili tamasha, na watakavyoona wenzao wanapewa zawadi, nadhani watahamasika zaidi. Mwisho kabisa, nitoe shukrani zangu za dhati kwa kamati ya Olimpiki Taifa na kamati ya Olimpiki Tanzania kwa kuandaa tamasha hili zuri ambalo lina manufaa. Tunasema tamasha lenye tija kwa vijana wetu na wananchi wa wilaya ya Karatu, mkoa na taifa kwa ujumla. Asanteni sana, na mwisho niwatakie Christmas njema na mwaka mpya mwema. Asante.
Asante, asante sana.